Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena katika siku ya leo nimepata neema mbele za Mungu ya kuweza kujumuika pamoja na wewe mwana wa Mungu unayetazama kipindi hiki kutokea mahali popote pale ulipo. God bless you. Mungu akubariki sana kwa kuwa umeutenga muda wako ili kulifuata neno lake. Maana machoni pa Mungu, machoni pa Bwana, kitu chochote kile ambacho ni tofauti na neno la Mungu, Bwana Yesu anakidefine hicho kitu, yani anakitafsiri hicho kitu kama vile ni masumbuko ya dunia. Ndio maana kuna wakati fulani Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi wake anawafundisha, na katika moja kati ya wanafunzi aliokuwa akiwafundisha kulikuwa kuna mabinti wawili pia, Martha na Mariamu. Kuna wakati fulani Mariamu akajaribu kumuuliza Yesu, akajaribu kumwambia Yesu kwamba Bwana, mwambie Mariamu aje huku tufanye kazi kwa pamoja ya kupika ili nisitumike peke yangu. Bwana Yesu akamjibu Martha, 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 why are you so troubled in your heart? Kwa nini unasumbuka sana moyoni mwako? Kwani moyo wako una mambo mengi? Mariamu amechagua fungu lililo jema. Manake Mariamu alikuwa amechagua fungu lililo jema kukaa na kusikiliza. Yaani machoni pa Mungu mambo yote tofauti na kusikiliza neno la Mungu, machoni pa Mungu ni masumbufu. Yesu anayaita ni mambo mengi. Yaani Bwana akikuangalia anasema una mambo mengi sana. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya muda wako ulioutenga na muda huu sahihi. Sasa siku ya leo tunaenda kujifunza kitu kimoja. Ni kwa namna gani mimi naweza nikajua wito ambao Mungu ameniitia? Yaani nawezaje nikajua wito wangu ni upi? Kwa sababu kuna tofauti kati ya huduma, kuna tofauti kati ya karama na vipawa. Kuna tofauti kati ya huduma, huduma ndo kama vile wito sasa niseme. Alafu kuna tofauti maanake kati ya wito au huduma, alafu kuna vipawa, alafu kuna karama. Sasa mimi leo hii, siku ya leo, sitazungumzia karama wala sitazungumzia vipawa, ila ninakwenda moja kwa moja kuzungumzia wito, the calling of God, huduma. Sasa lakini sana nitazungumzia au nitabezi katika kuzizungumzia fivefold ministry kwanza za kanisa. Unajua kuna mtu mmoja au mahali fulani, kulingana na jinsi ambavyo tumezoea, tumekuzwa, tumekuwa tukiamini hivyo, mtu anaamini kusema kwamba watumishi wa Mungu ni wachungaji peke yao, tofauti na mchungaji au wengine sio watumishi wa Mungu. Kuna mwingine anaamini kwamba ili mtu aseme ni mtumishi wa Mungu ni mpaka awe padri peke yake. Mtu kama sio padri au askofu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Kuna mwingine anaamini ili uwe mtumishi wa Mungu labda ni wainjilisti peke yao ndio watumishi wa Mungu, tofauti na wainjilisti au wengine sio watumishi wa Mungu. Sasa nimekuja leo kwa ajili yako ili tuweze kujaribu kudiscuss, tuweze kujaribu kuyaangalia mambo haya kwamba inakuwaje. Sasa tukisoma neno la Mungu, ndio maana nikasema kwamba kwanza siku ya leo tutazungumzia sana, tutabezi katika huduma tano zinaitwa fivefold ministry, yaani wachungaji, manabii, mitume, walimu na wainjilisti. Zinaitwa fivefold ministry. Sasa ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12, neno la Bwana linasema kwamba naye yeye yule aliyeshuka chini sana ndiye yeye aliyepaa juu sana kuliko mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Huo ni mstari wa 10. Mstari wa 11 ambapo ndo pointi yetu sasa ilipo. Naye Bwana Yesu yo, naye akatoa wengine, and he gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, some to be pastors and some to be teachers. Naye akatoa wengine, mstari wa 11 wa Efeso 4 mstari wa 11. Naye akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wengine kuwa wachungaji. Sasa mpaka hapa tunakuja kupata jibu kusema kwamba kumbe watumishi wa Mungu ambao wametumwa na Mungu katika kuwakamilisha watakatifu. Mstari wa 12 unasema ili watakatifu wakamilishwe, ili kuwakamilisha watakatifu na mwili wa Kristo ujengwe. Yaani ili kuwakamilisha watakatifu na mwili wa Kristo ujengwe, Yesu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu na wengine wachungaji.
Ili kuwakamilisha watakatifu na mwili wa Kristo ujengwe. Sasa swali langu linakuja kwa yule mtu ambaye anakuwa na maswali au anakuwa akijiuliza mara nyingi kusema kwamba, au alikuwa akiamini kusema kwamba manabii ni wa uongo, siku za hivi leo hakuna manabii, mitume ni wa uongo, siku za hivi leo hakuna mitume. Ili andiko walikuwa wakiandikiwa akina nani? Kwa sababu mstari wa 12 unasema kwamba ili kuwakamilisha watakatifu na mwili wa Kristo ujengwe. Sasa je, siku za hivi leo hakuna watu ambao inabidi wakamilishwe katika utakatifu? Swali la kwanza. Swali la pili, je, siku za hivi leo hakuna mwili wa Kristo? Je, kanisa kiujumla sio mwili wa Kristo? Na kama kanisa ni mwili wa Kristo, basi Bwana yeye aliyeshuka chini sana akaishinda mauti, akanyang'anya na funguo za uzima za mauti akachukua zikawa mikononi mwake, huyo alikapaa juu sana kuliko mbingu zote. Huyo Bwana Yesu, Biblia inasema alitoa wengine kuwa manabii. Yaani kabla hajaondoka akawafanya wengine, akaacha hizi huduma, akaacha wito wa namna hii kwamba wengine watakuwa ni manabii, wengine watakuwa ni mitume, wengine watakuwa ni wainjilisti, wengine watakuwa ni wachungaji na wengine watakuwa ni walimu. Na kuzielewa hizi fivefold ministry, it is better you can use your fingers. When you use your fingers, hiki kidole kikubwa, kidole gumba wanaita, kina represent the apostolic, naye akatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Sasa kumbuka kwamba kidole gumba hiki hapa ndo kidole pekee katika mkono ambacho kinaweza kikagusa vidole vingine vyote. Manake huduma ya mitume ni huduma ambaye wakati mwingine anaweza akatenda kazi kama nabii, wakati mwingine anaweza akatenda kazi kama nabii, wakati mwingine anaweza akatenda kazi kama mwinjilisti, wakati mwingine anaweza akatenda kazi kama mchungaji, wakati mwingine anaweza akatenda kazi kama mwalimu. Na hapa ndipo utakuja kugundua kusema kwamba kuna baadhi hata ya wachungaji wengi, wengine hata sio wachungaji kweli. Yaani nikisema sio wachungaji kweli simaanishi kwamba ni wa uongo, hapana. Ila ninamaanisha kusema kwamba wengine ni mitume, ila kwa sababu they don't have understanding ya haya mambo jinsi yanavyofanya kazi, unakuta analizia tu au anaruhusu tu kujulikana kama mchungaji, lakini the calling inside of him si mchungaji, unakuta ni mtume. Sasa kidole kinachofuatia ndo naweza nikasema kinawakilisha huduma ya kinabii. It is a pointing finger. Ni kidole ambacho mtu anaweza kukitumia kupoint direction. That's why the prophetic, au niseme manabii, ni wale watu ambao wanaona ili wajue direction, wanasikia ili wajue direction, wanaweza hata wakaperceive kwa kunusa, wakati mwingine kwa kusmell, ili kujua what is going on. Yani it is all about direction, giving direction, mwongozo, kutoa mwongozo kwa kanisa. Kidole cha katikati, kidole hiki kirefu kuliko vyote ni kina represent wainjilisti. Na ni kwa nini kina represent wainjilisti? Ni kwa sababu ndo chenyewe ndo kidole ambacho kirefu kuliko vyote. Maanake wainjilisti ndo wale ambao, ndo maana wao mara zote huwa wanatoka nje hata mipaka ya kanisa, wanaweza kaenda mbali zaidi, ndo wabeba injili ya Kristo kuipeleka mbali zaidi, mataifa ya mbali. That's why inawakilishwa na kidole kirefu. Na ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha Efeso yenyewe ni huduma kama vile naweza nikasema ni huduma ya tatu. Kidole kinachofuatia ni cha wachungaji na ndio kidole cha pete. Kwa nini? Kwa sababu wachungaji huduma yao ni kama vile wamefunga ndoa na kanisa. Yaani ni kama vile wamefunga ndoa na kanisa. That's why wanakuwaga ni watu wenye upendo sana. Unaweza usiende kanisani, muumini akakuulizia akakufuatilia mpaka akaja nyumbani kwako. Basi tu ndio huduma yao, ndio wako hivyo, wana mioyo ya namna hiyo. Yaani ni wachungaji, kukufuatilia, kukujulia hali, ndio wachungaji jinsi walivyo. Lakini mwinjilisti anakuhubiria injili, baada hapo anatembea zake, hata utajua ameelekea wapi. Ndio jinsi walivyo. Kidole cha mwisho ni walimu. It is all about knowledge, wisdom and understanding. Sasa now point yangu sio hiyo, lakini nataka tujue kusema kwamba ni namna gani basi mimi naweza nikajua huduma yangu ni ipi. Cha kwanza kabisa, ili mwanadamu ujue kwamba huduma yangu mimi ni ipi, tunaenda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 kuanzia mstari wa 32. Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 Kuanzia mstari wa 32 mpaka kuanzia mstari wa 32 na 33. Neno la Mungu linasema, na roho za manabii huwatii manabii, maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, bali wa amani, vile vile ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Makanisa yote ya watakatifu. Sasa mtu yoyote, sasa point yangu inakuja hapa au swali langu inakuja hapa. Mtu kama ukiwa unapambana labda na mtembeo wa kinabii, unapambana na manabii, umefundishwa kuwachukia manabii, umefundishwa kuto kuwaamini mitume. Mimi sizungumzii kila mtume ni wa Mungu au sisemi kwamba kila nabii ni wa kweli, hapana. Lakini kwa jinsi ulivyofundishwa au kwa jinsi ulivyoelekezwa, umeambiwa tu kusema kwamba kila mtumishi wa Mungu, nabii, mtume ni wa uongo. Umefundishwa hivyo. Lakini Biblia yako mwenyewe ukiisoma vizuri, kama unaipenda na kuiamini na unalitii kwamba ndio neno la Mungu, linasema hivi: roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu sio Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani. Naendelea kusema kwamba kama vile ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Maanake katika kanisa la watakatifu they have to understand this, ya kwamba Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani. Kama vile na wewe mwenyewe unapokuwa na kuchanganyikiwa, umefundishwa, ni kweli yatufaa tuwe na tahadhari, lakini inawezekana pointi kubwa, au kwa nini nimekuja na ujumbe huu mbele yako, au kwa nini Bwana amekusudia wewe ujifunze haya, yawezekana na wewe mwenyewe pia ni nabii, yawezekana pia na wewe mwenyewe ni mtume, lakini kulingana na sehemu uliopo, mfuniko uliokufunika, mchungaji au inaweza kawa ni mwalimu wa neno la Mungu, vyovyote vile hauwezi ukainuka ukiwa hapo, hauwezi ukajijua we ni nani ukiwa hapo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba roho za manabii huwatii manabii. Sasa roho za manabii, maanake kitu cha kwanza cha mtu kujijua kusema kwamba mimi ni nani, kwanza kabisa roho yako wewe itaanza kuwapenda aina fulani ya watu ambao wana kitu kilichopo ndani yako. Ndio maana neno la Mungu linasema roho za manabii huwatii manabii. Maanake roho za wachungaji huwatii wachungaji, roho za wainjilisti huwatii wainjilisti, roho za walimu huwatii walimu, roho za mitume huwatii mitume. Yaani there is something kilichopo ndani ya mtume na kilichopo ndani yako wewe, automatically tu unajikuta kwamba you love that man. Yaani wewe unajikuta tu you love mitume sana, you love wachungaji sana. Sasa kuna mtu labda anaweza akawa hajaelewa kusema kwamba sasa je, kwani kutii inahusiana nini na kusema kwamba hicho kitu ninachokuwa nikikiona mbele yangu ndio wito wangu? Inakuwa ipo hivi. Bwana Yesu alisema kwamba mkitii, yaani mkisema mnanipenda basi mtatii amri zangu. Mkisema mnanipenda mtatii amri zangu. Manake ni kwamba hakuna upendo pasipokuwa na utii. Hakuna upendo, naomba unisikilize kwa makini. Hakuna upendo pasipokuwa na utii. Kama ni kweli kabisa kwamba ukimpenda mtu basi utatii na amri zake, kama Yesu anavyosema, mkinipenda mtatii amri zangu. Manake hakuna upendo pasipokuwa na utii. Sasa kwa kuwa hakuna upendo pasipokuwa na utii, ndo pale pale sasa unakuja kupata majibu kusema kwamba kumbe ina maana kwamba Biblia inavyosema roho za manabii huwatii manabii, sio kwa sababu zinawatii pasipokuwa na sababu yoyote nyuma ya pazia, ni kwa sababu roho za manabii zinawapenda manabii. Manake ili andiko ni kama vile, kwa kurahisisha lugha, ni kama vile nasema kwamba roho za manabii huwapenda manabii, roho za wachungaji huwapenda wachungaji, roho za walimu huwapenda walimu, roho za waimbaji huwapenda waimbaji, roho za wainjilisti huwapenda wainjilisti. That's how it works. Sasa ishara ya kwanza au namna ya kwanza ya kujua kusema kwamba mimi Mungu ameniita katika huduma gani, angalia wewe unawapenda kina nani. Unajua kuna mtu mwingine anaweza ukawa yupo in a pastoral church, yani upo katika kanisa la kichungaji, kiongozi wako juu ni mchungaji, but you love evangelist so much. Yani you love evangelist so much. Yani there is this fire it burning inside of you. You cannot withhold it. Huwezi ukaishikilia, kuna huu moto unawaka ndani yako when you hear an evangelist preaching. Yani unasema I want to do like this. It is a calling of God. Hiyo ni wito wa Mungu. When you see that fire is burning because you see somebody is doing something, it is a calling of God. When you see somebody, yani when you see mwalimu akiwa anafundisha kwa upole wao ule, utaratibu wao, maarifa yao mengi, vile anavyofundisha, na mwenyewe anasema I want to be like this man, this kind of preaching, I like it. It is because it is a calling. There is a spirit ya ualimu iliyoko ndani ya yule mtu na spirit ya ualimu iliyoko ndani yako wewe zina communicate. Kama vile tu ambavyo ukimuona mwimbaji unasema kwamba na mimi nataka kuwa mwimbaji, nataka na mimi niimbe kama fulani na fulani na fulani na fulani waliokuwa waimbaji.
It is a calling, it is a confirmation of the calling inside of you, kwamba Bwana anakuita, kwamba Bwana anazungumza na wewe. Nitatoa mfano mmoja. Mungu alipomwambia Eliya, nenda kampake kamtie mafuta Elisha mwana wa Shafati kuwa nabii badala yako. Eliya akasimama akaenda mpaka ambapo alikuwepo, akaenda mpaka alipokuwepo Elisha. Na alipofika sehemu ile pale, Eliya hakusema chochote wala hata hakusema nifuate. Alichukua manto iliyokuwa ndani yake akamrushia Elisha. Yaani just imagine the guy took a mantle that was his mantle, he took his mantle akamrushia Elisha aliyekuwa analima. Elisha alikuwa analima na ng'ombe, analima, anafanya kazi zake za kilimo kama ilivyo kila siku. Hajui hata kama yeye ni mtumishi wa Mungu, hajui hata kama ana wito wa Mungu, hajui chochote kuhusiana na Mungu. Yeye the guy is just analima. Yaani ana serve the wrong purpose. But there is a purpose ambayo Mungu alimuumbia kabla ya kuwapo kwa misingi ya ulimwengu, ni kuwa nabii. Lakini Elisha hata afahamu. Sasa Eliya alipofika hata kusema chochote, akachukua tu vazi lake akamtupia. Alipomtupia tu, yani the moment yeye kumtupia tu pale, the spirit of the prophetic ikamuingia Elisha. Elisha akawa anajua nini cha kufanya. Yani automatically Elisha ndani yake there is something kikaamka kwa kusema kwamba, yani ghafla all of a sudden the guy akajua kusema kwamba I need to follow this man. I want to be like this man. Anaanza kutoa excuse, niruhusu niende nyumbani nikaage kwa baba yangu ili nikufuate. Na kuanzia hiyo siku Elisha akaanza kumfuata Eliya, akaanza kujifunza kwa Eliya, akaanza kujifunza kila kitu, anamwangalia anavyofanya baba yake Eliya, baba yake wa kiroho I mean. Na yeye akaja kuwa nabii. Manake ni kwamba ndivyo hivyo hivyo jinsi inavyokuwa pale utakapokuwa ukimsikia mtu akiwa anaongea kitu fulani. Inawezekana, natolea mfano, ingekuwa ni kwamba haujawahi kumsikiaga mwanasiasa akiwa anaongea, lakini Mungu amekupa utumishi wa siasa ndani yako, amekupa karama ya kufanya siasa ndani yako, kwamba unaweza ukafanya siasa ili wahudumie watu wengi, utende haki kama mtumishi wa Mungu kwenye eneo la siasa. Lakini hukuwahi kumsikia mwanasiasa anapoongea. Kwa hiyo katika maisha yako yote unakuwa confused. Ndio maana Biblia imeanza kusema, imesema, tumesoma kwenye kitabu cha Wakorintho, inasema kwamba kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. In a English version inasema kwamba because God is not the author of confusion. Manake ni kwamba hata kuchanganya, yani wewe utakapokuwa kwenye confusion na kusema kwamba hivi mimi ni mtume au mimi ni nabii, mimi ni mwimbaji ama mimi ni mwalimu, mimi ni mwanasiasa au mimi inabidi nikafundishe lecture, nikawe mwalimu mashuleni, machuoni, nikawe mwalimu. Yani sasa unaanza kujiuliza kusema kwamba mimi ni nani? Unapokuwapo katika hali kama hiyo, jua tu kusema kwamba God is not the author of confusion, the Bible says, bali ni Mungu wa amani. Manake itabidi kuwe kuna amani ndani yako, lakini hiyo amani inakuja as a result of confirmation, baada ya wewe kukutana na yule mtu ambaye Mungu amemtuma kwenye maisha yako afanyike msaada kwako. Utakapokutana na huyo mtu, ndipo hapo sasa there is something inside of you itajua kabisa kusema kwamba I need to follow this man. Ngoja nikupe ushuhuda wangu mfupi. Mimi hapa hivi kabla sijaokoka, nilio actually mpaka sasa hivi hapa itakuwa nina miaka 4 kwenye wokovu mpaka sasa hivi tangu nilipookoka. Lakini kabla sijaokoka hakuna chochote kile kwenye mwili wa Kristo kilichokuwa kinanivutia. Sikuwahi kutamani kuwa mchungaji, sikuwahi kutamani kuwa na mwinjilisti, sipendi. I don't like it. I don't want it. Yaani sipendi, sitamani. Yaani hamna chochote kile kwenye uimbaji, sio, yaani sitamani chochote. I don't like anything. Lakini siku nilipokwenda kanisani kwa mara ya kwanza, yani for the first time in my life, nimeingia kanisani afu nikamuona nabii vile anavyofundisha, vile anavyofanya kazi yake ya Mungu kama nabii kwa mtembeo wake, yani kwenye anavyohudumia watu, kama vile ambavyo neno la Mungu linasema kwamba ili kuwakamilisha watakatifu na ili mwili wa Kristo ujengwe. Vile nilipokuwa nimeona jinsi anavyotenda kazi yeye kama yeye, pale pale ile siku ya kwanza nilipoingia kanisani, kabla hapo nilikuwa sijaingia, nilikuwa siendagi kanisani kama mtu niliokoka, nilikuwa naingiaga tu mara moja moja kwa mwaka. Lakini nilipomuona for the first time in my spirit, nikaanza kumlilia Mungu na kumwambia Bwana, ikiwa huyu mtu ni wewe unayemtumia, I want to be like this man, I want to follow this man.
Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa safari yangu. Na siku zilivyokuwa zikizidi kusogea mbele, Bwana akazidi kufanya confirmation, akizidi kuongea na mimi zaidi na zaidi, ni namna gani alivyoniita, wito wangu uko kwa namna gani. Ndipo nikaendelea kujua kusema kwamba okay. Huo ndio ukawa ni mwanzo wa mimi kupata huu ujumbe ninaokufundisha na ninaokushare na wewe mahali hapa. Yachukue, yashike, yaelewe, yazingatie. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Yaani labda ngoja nitoe mfano mwingine unaokuwa ukieleweka. Unaweza ikawa wewe ni tai. Wewe ni tai. Lakini huyu tai kabla haujazaliwa au haujaanguliwa kutoka kwenye yai, mayai ya tai yaliibwa mahali, alafu yakaenda yakachanganywa na mayai ya kuku, alafu kuku akayatotoa haya mayai yote kama vile vifaranga vyake. Na alivyoyatotoa kwa kuna vifaranga wa aina mbili, kukawa kuna vifaranga kuku na kukawa kuna vifaranga tai. Sasa vifaranga tai siku zote watakapokuwa wakiishi, wanaweza kawa wanaishi na huyo mama kuku wakiwa wanajua ndio mama yao, na wakalizika juu ya maisha hayo. Lakini kuna siku moja ambapo huyu kifaranga tai atakuja kumuona mother halisi, mother eagle halisi, yani mama tai halisi akiwa anaruka angani juu kwenye heights za mbali, yani kwenye heights za mbali sana, za juu sana. Kuanzia hiyo siku ndio siku ambayo ufahamu utaingia kwenye akili yake na kuanza kujiuliza, hivi mimi hapa ninafanya nini? I want to be like that one. Yani automatically tu huyu kifaranga tai, this baby eagle, ataanza kuwaza moyoni mwake kusema kwamba what am I doing here? I wish I can fly like that one. All of a sudden understanding imebadilika. Why? Yote inaanza katika kuona, yote inaanza katika kusikia. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mahali Mtume Paulo alikuwa akienda akiwahubiria watu, lakini alikuwa akiwauliza hili swali, je, mmeshapokea karama ya Roho Mtakatifu? Watu wakawa wanamjibu, hatujai hata kusikia. Yaani hatujai hata kusikia kama kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Yaani wao wamemkiri tu Yesu, maisha yanaendelea, lakini hawajai kusikia kama kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, kuna roho anaitwa Roho Mtakatifu, kuna karama ya Roho Mtakatifu. Yaani they have never heard anything concerning the Holy Ghost. Sasa wale watu walishindwa kumpokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hata hawajawahi kumsikia, hawajawahi kumuona, hawajawahi kuwa na experience naye, hawajawahi kuona mtu yoyote yani akisema hata chochote kuhusiana na Roho Mtakatifu. That's why the Holy Spirit inakuwa ni ngumu sana kutenda kazi na wale watu. Kwa nini? Kwa sababu they don't know anything about the Holy Ghost. Lakini mtembeo halisi wa Mungu unakuja kuanza pale ambapo umekuwa na maarifa ya kujua kusema kwamba mimi ni fulani. Kuanzia hapo ndipo Mungu anaanza kutenda kazi na wewe. Roho zinaanza kutenda kazi na wewe. Kwa sababu maandiko yanasema kusema kwamba mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa maana yake Mungu ambaye ni roho, ili niyapate mema yanayotoka kwa Mungu ambaye ni roho, yupo rohoni, yani mema ya kiroho, mema ya rohoni yanijie mimi katika ulimwengu wa damu na nyama. Uwezo wa mimi kuyavuta hayo mema, Ayubu 22:21. Uwezo wa mimi kuyavuta hayo mema kutoka kwa Mungu ambaye ni roho, yuko rohoni, niyavute hayo mema kutoka rohoni yaje ya manifesti katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwanza kabisa Biblia inatoa principle ya kwanza, mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo yote na kitu chochote kile ukitaka kwanza kukijua au kukipata katika ulimwengu wa damu na nyama kutoka kwenye ulimwengu wa roho, wito, karama, huduma, chochote kile, kwanza you have to understand hicho kitu. Yaani lazima somehow somewhere lazima uone, usikie ili ujue, uelewe. Utakapokijua hicho kitu ndipo kitakapokujia na wewe. Yaani wewe ni somehow, yani kabla kama hujawahi kutana nacho kabla, hujawahi kuona kabla, it is difficult kwa wewe kupokea hicho kitu au kuwa na experience na hicho kitu. That's why wale watu walikuwa hawajawahi kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu hata hawakuwahi kumsikia. Lakini walipomsikia ile siku Paulo anawaambia, ikawa ni rahisi wakajua kusema kwamba kwa kumbe kuna Roho wa Mungu. Ikawa ni rahisi hata Paulo alipowaombea kuwekea mikono, Roho Mtakatifu akawajaza. Na wao wenyewe pia wakaanza kutembea katika huduma na kuanza kuwa na experience na Roho Mtakatifu. Lakini yote inaanza katika kujua. Mjue sana Bwana Mungu wako na ndivyo mema yatakavyo, ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Yote inaanza katika kujua. What do you know about God? Wewe unajua nini kuhusiana na Mungu? Unafikiria nini kuhusiana na Bwana? Kwa sababu hicho unachokijua Na hicho unachokifahamu ndio nyenzo, ndio daraja, it's a medium ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupull, kuvuta chochote kutoka kwa Mungu kukujia wewe. Knowledge, wisdom, understanding. Bwana Mungu akubariki. Uwe na wakati mwema. Shalom.